Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Jina langu ni Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Kama kawaida tuko na Shekhe Daudi Ngariba, mwendelezo wa kwenda kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia vitabu vya kale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na wale ambao walitufuatilia juma lililopita, tuliweza kumwona Nabii Isa alayhi salam akielezea kuhusu ujio wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio nukta ambazo Sheikh Ngariba aliweza kutamatisha nazo. Hii leo tumerejea tena tukiwa bado tungali tukiendelea kumtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako vitabu vya kale. Sheikh Ngariba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah.
Hali yako Sheikh wangu? Naam.
Naam.
Tumerejea tena hapa siku nyingine hii tena ndani ya Uislamu, ndani ya vitabu vya kale.
Ayo. Amin inshallah.
Tuliona Nabii Isa alayhi salam kipindi kilichopita akijaribu kumuelezea ama kueleza ujio wa mtume wetu Muhammad.
Naam.
Ukiangalia tofauti ya miaka ni zaidi ya 500 baada ya kuondoka Nabii Isa na kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aliweza pia kuelezea ujio wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hii leo tutaendelea hapo ama kuna pahala pengine tutaanzia kando ya pale?
Naona ni vizuri tukaanzia hapo alafu tukaendelea.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kul jaa al-haqa wa dhahaqa al-batil inna al-batil lakana dhahuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Watukufu ndugu zangu katika iman na wale ambao hawajabahatika kupata neema ya Uislamu, leo tena kwa mara nyingine tena tumerudia kwako kuja kukujuza ukweli wa vitabu vilivyotangulia, vitabu vya kale, juu ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyogusia Yohana sura 16 aya 7 hadi 14 katika somo lililopita, ambayo Bwana Yesu ameonyesha waziwazi bishara za waziwazi za huyu mtume. Sasa labda wengine watakuwa na mashaka, manake kuna wengine wanasema huyu atakuwa mtume. Bwana Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima. Huyu mtume anayetajwa manake anaonyeshwa katika vitabu hivi. Ndio mazingatio haya, mzingatie sana watazamaji wetu wa televisheni yetu pendwa hii, ni kwamba huyu mtume anayetajwa katika ubashiri wote anaonyeshwa ni mtume wa ulimwengu mzima. Akija huyo ni ulimwengu mzima. Sasa je, tumuulize Bwana Yesu, hawa watu wanaosema kuwa wewe ndio huyo mtume ni wa kweli? Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura ya 15 aya ya 14. Mathayo sura ya 15 aya ya 14. Aya hiyo inasema, Bwana Yesu anasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yeye Bwana Yesu hakutumwa isipokuwa kwa kabila 12 za Bani Israeli, basi peke yao. Sasa huyu mtume Bwana Yesu anayembashiri anasema huyu atakuwa wa ulimwengu mzima, ndio huyu tunayemtafuta. Sasa mabwana, tunaendelea katika somo letu, nasema lakini mbali na haya yote, lakini kuna baadhi ya watu bado hawajamuelewa Bwana Yesu.
Pamoja na kudai hivi na kuonyesha ushahidi huu Bwana Yesu, lakini kuna watu bado hawajamuelewa Bwana Yesu. Wanadai kuwa hakuwa anambashiri Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa namna yoyote ile. Sasa labda wao wanaitakidi, wanasema hii roho, huyu roho anayetajwa roho wa kweli au roho anatajwa kwa Biblia. Mimi naona nigusie kidogo huyu roho, nimguse kidogo ndani ya Biblia ili twende sawa sawa na somo letu, mufahamu huyu roho, Roho Mtakatifu ambaye ndio wanaitakidi, ndio malaika Jibrili ambaye wanaita malaika Gabriel. Huyu Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya Bwana Yesu au alikuja baada ya Bwana Yesu? Maanake kama alikuja baada ya Bwana Yesu, ina maana ushuhuda huu wa Bwana Yesu anaotoa utakuwa umemlenga Roho Mtakatifu. Lakini kama Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya Bwana Yesu kuwepo, basi huyu Bwana Yesu analenga kitu kingine, sio huyu Roho Mtakatifu. Sasa tunaiuliza Biblia katika Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza anasema hivi, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza. Aya hiyo inasema hivi: hapo mwanzo, aya inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Watazamaji, naona hapa sasa mnaanza kupata picha. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haina kitu chochote, haina binadamu, haina miti, haina nini, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Huku Nabii Isa, sio Nabii Isa tu, huyo Adamu hajaumbwa. Yaani Mungu anaumba ulimwengu, huyu Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu yupo. Sasa itakuwaje aje abashiriwe na Bwana Yesu kwamba atakuja? Huyo akija hapa ulimwenguni ndiye atakayeuhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu, ulimwengu mzima. Huyu Roho alikuwepo, huyu kama ni huyu malaika basi alikuwepo katika utendaji nguvu wa kazi ya nani? Ya Mungu.
Kwa hiyo Sheikh Ngariba, kwa andiko hilo tayari linakanusha kwamba hakuwa malaika Jibril ambaye ndo alibashiriwa.
Nakanusha. Naam, naam. Bwana Yesu anamkusudia ni mtu mwingine, si malaika Jibrili.
Asante.
Tukiendelea katika aya nyingine tena, tujaribu kubashiri, hata tumuulize Nabii Daud katika Marko. Katika Marko pia imembashiri, imemzungumzia Daudi juu ya roho huyu. Marko, katika Marko sura ya 12 aya 36. Marko 12:36. Aya hiyo inasema hivi: Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Daudi alisema maneno yake, ile ujumbe aliofikisha kwa Bani Israeli, alikuwa anasema kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu hajazaliwa, Suleimani hajazaliwa, Musa wakina nani hawajazaliwa. Daudi anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho alimfikia hata Daudi. Lakini Bwana Yesu maneno yake anasema huyo Roho wa kweli, huyo Roho huyo atakayekuja atauhakikisha, atakayekuja hajaja, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Ni nani huyo?
Kwa hiyo Sheikh Ngariba, hapo inaonyesha ndani ya Bible roho ni viumbe wa aina zaidi ya moja.
Naam. Aha. Ina maana tatu.
Aiyo,
Roho bimaana Mungu mwenyewe.
Ndio.
Roho bimaana malaika.
Malaika gani au malaika yoyote?
Malaika Gabriel ndo amekusudiwa sana hapa.
Asante.
Yani malaika Jibril ambaye alikuwa anatoa, manake malaika Jibrili ndio anatoa habari kwa Mwenyezi Mungu, anawaletea mitume.
Aiyo. Na kwenye Qur'ani pia imemtaja kwa jina hilo.
Huyu aliitwa roho, imemtaja kwa jina hilo hilo.
Aiyo.
Unaona? Pia katika nani, roho tena ni nabii. Yaani hii roho, huyu roho anatafsirika kwa nabii. Kuna roho kila ilivyokuja, naam, katika maandiko, naam, huyo ni Jibril.
Kulingana na ilivyokuja. Taban tumeshuhudia kwenye Mwanzo inaonesha huyo ni Jibril. Lakini kwa Nabii Isa
Tumeshuhudia tena kwa nabii, kwa Daudi, naye ni Jibril alikuwa anamletea ujumbe.
aiyo. Taban.
Hivyo hivyo tutakuja kumbainisha hata kwa Bwana Yesu, huyo huyo roho alikuja kumletea ujumbe, na mitume wengine kadhalika, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo huyo roho ndiye aliyekuja kumletea ujumbe.
Asante. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini Nabii Isa anasema huyo roho wa kweli atakapokuja
Hayupo wakati huo.
hayupo.
Asante.
Kama angekuwa anamzungumzia malaika Jibrili, angezungumzia huyo roho aliyopo atakuja tena kwenu, labda kwa Kiswahili fasaha.
Aliyopo. Ayo.
Lakini anasema huyo roho atakapokuja, huyo roho wa kweli, bimaana hajakuwepo, yeye atauhakikishia ulimwengu mzima. Lakini tumemuuliza hapa Bwana Yesu, je, wewe ni wa ulimwengu mzima?
Ayo.
Anasema hapana, mimi nimetumwa kwa Bani Israeli peke yao basi.
Kwa kondoo.
Sasa huyu anayembashiri yeye atakuwa wa ulimwengu mzima. Labda tunaendelea, hebu tuendelee kuiangalia kidogo. Tuangalie waraka wa Yohana. Tumuulize Bwana Paul, maanake waraka wa Yohana ni barua ya Bwana Paul kwenda kwa Yohana. Sasa tunamuuliza Bwana Paul, anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Haya. Wakati Sheikh Ngariba tunakwenda kutafuta waraka wa kwanza wa Yohana, twende mapumziko.
Inshallah.
Alafu tukirejea moja kwa moja tutakwenda kutazama kwenye nukta hiyo ya waraka wa kwanza wa Yohana. Mtazamaji wa Kishki TV, tupate mapumziko baada ya Sheikh Ngariba kuweza kuzungumza kwa dakika chache sana katika sehemu hii ya tano ya kipindi chetu. Baadaye tutarejea, endelea kusalia nasi, kitambo tutarudi inshallah. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Bado tungali wote ndani ya Uislamu, ndani ya vitabu vya kale, tukiendelea kumtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale. Sheikh Daudi Ngariba, tumerejea tena kwako.
Naam.
Ulikuwa ukienda katika maandiko tena. Mwanzo ngapi ile?
Hii ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya ya kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Ndio.
Hii ni barua mabana Yohana anamtumia nani, Paulo anamtumia barua ya kwanza kwa Yohana, maana ziko barua mbili, kuna waraka wa kwanza na wa pili. Sasa barua ya kwanza ya Paulo kwenda kwa Yohana anamwambia, anasema hivi: wapenzi, anatubashiria juu ya hili neno roho, ili tuthibitishe kama kuna roho ya unabii na kuna roho ya Mungu. Inawezekana wengine hao wanaoitakidi wanaamini, wanamwamini Bwana Paul. Sasa na hii aya waisikilize ili waone ukweli tunaozungumza katika somo hili. Bwana Paul anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kwa maana zimetokana. Anasema wapenzi, msiamini kila roho, Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Paulo anasema, Paulo anamtumia barua Yohana, anamwambia wapenzi, msiamini kila roho. Yaani msiamini kila mtu anayekuja kusema mimi ni mtume. Paulo anawaambia watu wake hivyo. Yesu alikuwa anajitangaza yeye ni mtume, tutakuja kumsoma habari zake. Sasa anawaambia, anawatahadharisha wale watu wake. Sasa anawaambia wapenzi, yani wapenzi wangu, msiamini kila roho, yani msiamini kila mtume, kila mtu anayekuja ni mtume, yani anasema mimi ni mtume. Msiamini, bali zijaribuni hizo roho, zijaribuni hizo roho, mzifanyie majaribu kwamba zimetokana na Mungu. Ndo haya tunayatafuta kwa Mtume Muhammad, kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii, kumbe ile roho ni nabii. Kwa sababu zijaribuni kila roho, msiamini kila roho, kwa sababu manabii wa uongo. Kumbe hili roho alikuwa anakusudia Paulo nani? Ni nabii.
Nabii. Aiyo.
Yaani hawa waliokuwa anawakusudia Bwana Paulo katika maneno haya ni nabii. Kwa hiyo roho bimana nabii, ndio maana nimekuambia roho yupo bimana nabii, yupo bimana Mungu mwenyewe, yupo bimana Roho Mtakatifu, yani malaika Jibril. Nadhani watazamaji wangu mtakuwa mmenielewa. Tunaendelea kuisoma Biblia. Sasa Bwana Yesu, manake tunamkimbilia sana Nabii Isa Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndiye mtume wa mwisho kwa Bani Israeli na ndiye aliacha usia huu kwamba ufalme sasa unahama unakwenda Parani. Sasa huu ufalme uliohama lazima uthibitishe sana Nabii Isa. Bwana Yesu tunamuuliza katika Mathayo sura ya 15. Katika Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 aya 8 hadi 9. Anasema Bwana Yesu anasema, na hii ndio angalizo kwenu ndugu zangu watazamaji ambao hamjauona ukweli na kuufuata, basi muufuate kwa maneno ya Nabii Isa Bwana Yesu. Haya, anasema hivi, watu hawa, Bwana Yesu anasema watu hawa, yani anatafsiri wale ambao hawamfuati yeye. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Hao watu hao nao waniabudu bure. Hao watu wanaoniabudu mimi wanasema mimi ni Mungu, mimi ni hivi, mimi ni hivi, nao waniabudu bure. Maneno ya Bwana Yesu, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu anasema watu hawa wanaojiita watu wa Kristo, watu hawa huniheshimu kwa midomo. Mwamini Yesu utaokoka. Sijui fanya hivi utafanya hivi. Ila mioyo yao iko mbali nami. Hao watu hao nao waniabudu bure. Yani wananiabudu tu kwa ujinga bure, yani wananiabudu bure, si kwa haki. Wao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haya maagizo ya wanadamu ni wapi? Ndio aya ile niliyokusomea katika Wakorintho wa pili sura Wakorintho wa pili sura ya 11 aya 16 hadi 17, ambayo Bwana Paulo alikuwa anasema, anaeleza moja kwa moja, anasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, walakini mjapo nidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo. Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu, katika ujasiri wa kujisifu. Tena anaendelea aya ya chini, anasema kwa sababu watu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Masifu ya kibinadamu. Ndio Bwana Yesu anasema hapa, anaweka angalizo, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, kisikia anasema Bwana Yesu hivi na hivi, lakini mioyo yao iko mbali, bali wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa hasara itakayowakuta watu hawa ni hasara gani?
Hebu Bwana Yesu tuambie hasara itakayowakuta hawa watu wanaokuamini wewe bila kumwamini Mwenyezi Mungu na kumfuata mtume huyu na kukuamini wewe na mtume huyu ambaye unambashiri, watapata hasara gani? Katika Mathayo sura 13 aya 24 hadi 30. Anasema hivi, Bwana Yesu akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi tena magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa mwenye wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, muyafunge matita matita, muyachome moto, bali ngano ikusanyeni halani mwangu. Bwana Yesu alipotamka mfano huu, Wayahudi walikuwa hawajamuelewa. Hata wewe mtazamaji wangu nadhani utakuwa haujamuelewa Bwana Yesu mpaka hapo. Lakini nitawatolea sherehe kidogo. Mtataka nie sherehe, nitarudia hii aya kuisoma, alafu sherehe ataitoa Bwana Yesu mwenyewe. Si mimi nitakayetoa, ila Bwana Yesu mwenyewe ndiye atakayekuja kutoa tafsiri ya neno hili. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Yaani mfano wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba. Konde ni shamba, konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye ngano ilipomea na kuzaa, ikaonekana na magugu. Watumwa wenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi tena magugu? Akajibu akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wakamuuliza, watupa ruhusa twende tukayakusanye tuyachome moto? Akasema, la, msije mkayakusanye na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia kwanza, yakusanyeni magugu muyafunge matita matita, muyachome moto, kisha muikusanye ngano muiweke halani mwangu. Bwana Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani kwake. Watu wake wakawa na shauku ya kutaka kujua mfano huu wa magugu, tafsiri yake. Hata wewe mtazamaji nadhani hata Al-Ahi hapa Abdullahi Mashi ana hamu ya kutaka kujua tafsiri ya maneno haya.
Ayo.
Mfano huu tafsiri yake atautoa Nabii Isa Bwana Yesu mwenyewe katika Biblia, katika vitabu vilivyotangulia.
Naam. Asante sana Shekhe Ngariba, nadhani muda umekwenda sana, na mimi ni kipindi kijacho tutakwenda kuona huo mfano.
Naam. Naam. Naam.
Mtazamaji wa Kishki TV, mpaka hapa hatuna la ziada. Husema Uswahili, hakuna lenye mwanzo lisilo mwisho. Tumefika tamati, na ikiwa ni sehemu yetu ya 5 leo hii ya kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Naam. Ayo.
Naamini kwa wale ambao wamefuatilia mwanzo mpaka hapa leo tayari wameanza kung'amua mambo mzo mzo kuhusiana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako vitabu vya kale vile ambavyo vinazungumza. Inawezekana tulio wengi labda tulikuwa twadhani mtume wetu anatambulika tu kwenye Qur'an, amezungumzwa tu kwenye Qur'an, lakini kupitia vipindi hivi vya Uislamu ndani ya vitabu vya kale, Sheikh Ngariba ameweza kudadavua namna vile ambavyo vitabu chungu mzima vya kale pia vilitambua ujio wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hata mitume waliopita, kwa maana waliokuja kabla yake, waliweza kufahamu na kutuelezea ama kuwaeleza katika nyakati zao, kueleza wafuasi wao ama kaumu zao kuhusiana na mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatuna la ziada siku ya leo. Shukurani zisizo kiasi wala basi ziende kwa timu nzima ya Kishki TV. Namzungumzia ndugu yangu Yasin Buko ambaye alikuwa katika upande wa chumba cha kurusha matangazo. Cameraman alikuwa ni Khatibu Jafari. Kwa niaba ya Sheikh Daudi Ngariba, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.